Namtegemea Mungu kwa mambo yote, namtegemea Mungu kazini kwangu, namtegemea Mungu, Mungu tu. Uzinduzi nazindua hivi karibuni, nategemea kuzindua mwezi wa 8 unapoanza huu katikati, lakini nishajipanga vizuri, nimejipanga vizuri kabisa kutengeneza vitu vizuri, na nyimbo zipo nzuri kabisa. Kama umesikia Waweza Bwana, umesikia nyimbo ziko nyingi kabisa na nzuri zaidi, kwa hiyo nimejipanga. Waimbaji wako wengi, natarajia kualika waimbaji wengi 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 sana, japokuwa niko kwenye harakati za kuanza zile za mwanzoni kabisa, bado naongea nao, lakini ni wapo wengi na ni wakubwa na wako vizuri. Au kweli bwana, tushukuru Mungu kwa sababu nimshukuru Mungu kwa mapokezi. Mapokezi ya Waweza Bwana yamekuwa makubwa sana, yani yamekuwa makubwa kiasi kwamba mimi sikutegemea kama ingekuwa mapokezi ya namna ile. Kumbe ni kitu kizuri, kufanya kitu kizuri siku zote lazima kiwe kitu kizuri na watu wamekipokea vizuri. Naamini kwamba Mungu amenisaidia na ameniwezesha, kwa kitu kimeenda vizuri na kimepokelewa vizuri zaidi. Zipo ngoma nyingi. Kuhusiana na nyimbo, mimi nipo na nyimbo nyingi. Zipo ambazo nimeandaa na upo hivi karibuni nilikuwa nimeanza kurekodi. Upo studio tayari na unafanywa tu mix. Kwa hiyo kuhusiana na nyimbo zipo nyingi. Hiyo ipo kwa sababu maproducer wengi saa zingine ni ushikaji. Ukienda unaimba gospel saa zingine upewi ile support kubwa. Inategemea na mtu mwenyewe na producer mwingine, kwa sababu mtu unakuta producer labda anapenda sana kitu kimoja, labda Bongo Flava. Kwa hiyo kama anapenda Bongo Flava na kampani yake kubwa ni Bongo Flava, kwa hiyo ukienda pale lazima umtengenezee si nini, hata sielewi. Lakini wapo wanafanya hivyo na ni wengi. Mimi nimefanya kazi na producer wengi na nimeona pia. Maproducer bwana, nawaambia kitu kimoja. Ukiwa studio hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi, kwa hiyo afanye kama kazi, asifanye kama ushikaji. Mimi nawaambia watu, nataka niwaambie watu mimi nipo tayari. Biblia inasema kwamba wataendaje kama wasipopelekwa? Mimi nipo tayari na nimejitoa kabisa kwa mtu ambaye ananitazama na ananisikiliza sasa hivi. Mimi nipo tayari, yani kabisa nipo tayari. Kwa hiyo ni wewe tu kufanya kama kunipeleka, kwa sababu mimi niko tayari, na jinsi kama Biblia inavyosema kwamba wataendaje kama wasipopelekwa. Kwa hiyo mimi nipo tayari, ukinisaidia kunipeleka nipo tayari kufanya kazi ya Mungu.